Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji wa kamera ya Mwandishi TV ambayo inakuangazia pande zote za dunia, hiyo ni nje ya Tanzania na ndani pia ya Tanzania. Lakini siku hii ya leo tuko ndani ya Tanzania ambako kuna tukio la mwanafunzi mkoani Tanga kuchunwa ngozi. Kamanda wa polisi mkoani Tanga Edward Bukombe amethibitisha kutokea kwa tukio hilo la mwanafunzi wa kidato cha 4 shule ya sekondari Old Tanga aitwaye Shufaa Mbuhuni kuuawa kwa kuchunwa ngozi yake katika mtaa wa Majani Mapana, kata ya Nguvumali, majira ya saa 9:40 alasiri. Lakini baba wa mwanafunzi huyo ambaye pia ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Majani Mapana, Bwana Salim Buhuni, alisema bintiye aliuaga wenzake juzi saa 2 usiku kwamba anakwenda kujisomea, lakini hakurudi kama ilivyokuwa kawaida yake. Mmoja wa wanafunzi katika shule hiyo aitwaye Halima Juma alisema kuwa, anamnukuu maneno yake ambayo ameyasema rafiki yake huyo ambaye anaitwa Halima Juma, anasema mimi usiku ule nilipigiwa simu ya kuulizwa kama nilimuita Shufaa, lakini ukweli ni kwamba sikumuita. Leo hii rafiki yangu ameuawa kikatili namna hii, inasikitisha sana. Aidha, Kamanda Bukombe pia amesema taarifa kamili kuhusiana na tukio hilo litatolewa mara baada ya madaktari wa hospitali ya mkoa wa Tanga ya Tanga ambayo ni Bombo kuchunguza kwa kina mwili huo kisha kutoa taarifa kamili. Langu jina ni Alex Martin Mavindi ndo ambaye nimekuletea habari hii, lakini pia usisahau kusubscribe pamoja na kushare channel yetu ya Kamera ya Mwandishi TV ili kuweza kupata habari na matukio mbalimbali ambayo yanajiri ulimwenguni. Asante na kwa heri.